Bwana, sisi tunapenda mziki mzuri kila siku na kila siku tunataka tuone wasanii wetu wakiwa kwenye chati ambayo tunafurahia kwa namna moja ama nyingine. Hasa mimi nimeamua kusogezea hii hapa ambayo maybe itakuwa ni habari ya kusikitisha kwako ama ni habari ambayo sio nzuri kwa namna moja ama nyingine. Mmoja ya watu ambao tulikuwa tunategemea wakae kwenye mziki muda mrefu ni Harmonize, lakini yeye bwana right now ametangaza kwamba album atakayotoa kama isipo hit basi anaachana kabisa na swala la mziki. Kwa sababu gani? Ngoma ambazo zipo mule ndani bwana ni ngoma ambazo ni kali kali kupita maelezo, na akasema pia katika albamu hiyo ambayo atakayo kuitoa hivi karibuni, ameahidi, umeona, ameahidi kwamba hakuna ambaye atapeleka nyimbo mbele, yani hakuna ambaye ataskip kila nyimbo ambayo ipo katika albamu hiyo. Harmonize ameenda mbali na kusema kwamba moja ya watu ambao wapo katika albamu hiyo ni ya kushangaza watu ni kwamba atafanya surprise mbili za kushtukiza, na watu wengi wamekaa tension na kusema maybe katika hiyo album bwana, labda tunaweza kututegemee maybe Diamond Platnumz atakuwepo ama Alikiba, tuwezi jua, lakini mwenyewe akasema kwamba lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo kama album isipotembea, amesema kwamba bwana ataachana na mziki na hakuna namna nyingine ambayo mtamshauri tena arudi kwenye mziki. Ana imani kwamba albamu hii itatembea na itakuwa kali kuliko Afrika Mashariki. Sisi ni nani tubishe bwana? Furaha yangu ni kuona wewe unapata zote za moto ndani ya Bongo Trend. Furaha yangu ni kuona wewe unajiongeza kabisa kwamba unaminya alama kengele, unaminya neno subscribe, pia una share na washikaji na kila mmoja, ili kila mmoja bwana azidi kupata kile ambacho anastahili kukipata ndani ya Bongo Trend. Sikiliza bwana, baki na sisi, mengine tuachie wenyewe tuzidi.